Gharamika vitu vingapi bro?
Nisikize.
Unajua mimi nagharamika vitu vingapi?
Mwache, mwache mume wangu.
Alafu sikiza. Sikiliza, wewe unatembea na kijana.
Ah, sitembei naye.
Wewe unajua nagharamikia vitu vingapi mimi?
Nisamehe mume wangu.
Unajua nagharamikia vitu vingapi mimi wewe?
Nisamehe, lakini mimi sitembei naye. Huo ndio ukweli mume wangu.
Kwa nini unatoka yule kijana?
Sitoki naye mume wangu, naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu.
Hello. Yes boss. Rudi kazini. Si umenipa 12 leo boss? Sawa sawa boss wangu, nitarudi kazi. Nitarudi. Sawa. Sikiliza.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Mimi narudi kazini, lakini sasa hivi nataka kurudi nyumbani. Sawa?
Sawa.
Na nishaika walinzi huko kila kitu.
Walinzi wa nini tena?
Kwa sababu gani mimi niko kazini lakini unatembea na vijana?
Sitembei naye, nilikwambia ni shamba boy, sitembei naye mimi.
Tafadhali, mimi narudi kazini lakini sasa hivi nataka uende nyumbani.
Oi, oi, oi jamaa, goma gani kali hapa Mombasa? Msanii mgani anatamba mwanangu?
Goma gani kale kwani hujui Eko wewe?
Ati Eko kitu gani mwanangu? Emlete bichi nani mkali?
Oe, Masauti
Oe cheki cheki.
Oi, Masauti mkali.
mwanangu, cheki Masauti.
Eh, sana sana.
Ah, nyinyi masikiza ngoma za wapi wajuba nyinyi?
Ah,
Angalia.
Wewe mshasikia Eko?
mshamba huyo, angalia.
Mwanzo cheki.
Oi, watuleta habari zako. Eko nani?
Eko kwanza ndo nani yani?
Kuna lile goma lile la mapepo mapepo.
Agoma gani?
Wewe ushanisikia mapepo wewe?
Eh, mapepo gani? Ushai kusikia hiyo kote mwanangu? Ah, oi mwanangu chukua.
Angalia anyi wanangu mko wapi?
Oi cheki.
Hii ni Kenya bana,
Masauti mkali.
Mbona
cheki. We
Ah, wamshangaa.
namshangaa huyu mwanangu?
Ah, mwanangu azibu, mwanangu azibu.
angalia Eko bana. Alafu kuna goma le.
Kashikwa tena. Kashikwa tena. Chawa kashikwa tena.
Oe oe oe, tulia mwanangu.
Kashikwa tena.
Oe tulia, kuna nini?
Chawa kashikwa tena.
Oi, oi, oi. Oi, kuna nini baba, mbona waja furaha?
Hebu tueleze bana.
Hebu tueleze.
Chawa kashikwa tena chawa.
Chawa yupi?
Siniomi kamfumania bibi yake na chawa. Eh. Omi.
Omi yule moja?
Eh.
Ah, we tulia wewe.
Kamfumania bibi yake na yule chawa. Eh.
Ah, sema yule alikuwa mwanangu yule chawa.
Ngori huyo.
Alikuwa mwanangu, alikuwa anaishi naye yule dogo, lakini sema nini unajua?
Au sio?
Mimi nikamfukuzisha yule, alikuwa kwa mtaani kwangu ajitumi, mimi nikabidi nimfukuzishe.
Ah.
Sema nini unajua?
Ah. Mhm.
De ya mwisho kuonana na chawa ilikuwa mazee ameshuka na polisi, amekamatwa na mwera, sijui alikuwa ishia wapi.
Ah.
Lakini basi kama itakuwa hivyo, itakuwa ametoka, kama mfumo itakuwa ametoka yule dogo.
Huyu chawa ni nani huyu chawa?
Nakwambia zimerindima ngumi zimerindima.
Chawa si ni yule mwanangu mmoja yule alikuja juzi huyu huku mjini.
Kidogo dogo auliwe.
Ah, lakini ati
Ule unaona naye watembea tembea naye.
Kidogo
Eh, ndio huyo.
kaka Yasini,
auliwe, kidogo auliwe huko.
Oh.
Nakwambia mimi
kaka Yasini, ati wewe ndo kamfukuzisha?
Oh. Namfukuzisha yule mwanangu.
Ah, mwanangu angalia haukufanya poa. Hata kama alikuwa ule mwana ajitumi cheki, ilikuwa ni ukabene hivyo hivyo angejituma kaka.
itabidi sasa umtafute basi.
Haukufanya poa.
Da, sema kweli mwanangu, cheki.
Haukufanya poa.
Itabidi amtafute basi.
Mimi mwenyewe hata najihukumu
Kidogo
Hapo
sasa hizi.
auliwe huko.
mwanangu ulizibua sana tena.
Alafu ukiona mwenzako apotea njia muonyeshe njia mwanangu.
Na mshangaa huyu wafanya miseo gani?
Sio kwa staili hiyo mwanangu.
Alafu cheki mada zingine wewe waja raha raha cha. Sisi tuona mada hela alafu huyu azingua pia.
Sikizeni wanangu. Yule dogo alikuwa ni mwanangu, sawa?
Au sio?
Sasa venye alikuwa na mwanangu yule dogo itabidi nimtafute sasa hizi.
Ah, hapo utakuwa umecheza.
Itabidi umtafute.
Sababu hata yani inaniuma kweli.
Lakini huyu pia anazingua huyu.
Nani azingua?
Sasa si mimi nimeleta nani?
Sasa wewe chawa habari za chawa, singejua.
Sasa asingejua huyu, angejua kwamba yuko wapi.
Ah, lakini njoo
Tulieni basi, cheki.
Ah, unazingua
kistaarabu, sisi tuone
Cheki.
bwana. Ai nini bana?
umepata vumba tule. Kwa kistaarabu basi.
Ai unazingua bwana. Ah.
Oya mwanangu, sikizia mwanzo utamu.
Au sio?
Utamu wa njugu moja moja usifanye haraka.
Oe cheki basi, yule mwanangu mimi nitamtafuta, sawa?
Au sio?
Haina kesi, yule mwanangu nitamtafuta, kila kitu kitakuwa
Au sio? Tafuta au sio?
Sasa hapo
Imekuwa shwari.
fresh.
tushamaliza.
Hapo hapo chama
Au sio?
Eh.
chini.
Aminia tu.
Au sio?
Lete lete lete.
Aminia.
Oh.
Alafu ile dogo
Shamaliza.
Ah,
tulikuwa tukimwona akipiga
Wewe.
sawa bwana.
mapamba fresh, yani ukimwona hivi unakuta dogo ako sawa, kumbe
Kwa shakula? Yule dogo.
Yule naye alikuwa
chawa yule dogo.
Dogo nchawa,
Ah, yule dogo.
anapenda mademu lakini yule
anakuambia yule nchawa.
Ah.
Alafu wajua siku hizi vijana wanaigiza sana huo mtindo huo. Yaani hawataki kujituma, yani
Tenda. Ah, oya
Ah, dogo
siwaelewi lakini cheki.
mwanangu nyinyi
dogo amezoea
nashangaa.
oye huyu, oye kama nivyo huyu cheki, huyu asi nilikuwa ya mandi zile pisi cha tembea nazo
kubebwa yule dogo.
Au sio?
mwanangu. Au sio?
So hivyo nacheka.
Lazima wewe alikuwa yapagawa pia.
Unaona bifu zote cheki alikuwa yapagawa. Yule dogo cheki.
Ah, hamna naye, cheki.
Yule dogo la kicheki.
Ah, yule dogo.
Yule mwanangu nitamtafuta nawe.
Ah, we lakini cheki yule mtoto wa Omi ilikuwa safi.
Hey.
Hi.
Hi. Niko poa na nyinyi? Tuko poa.
Tuko salama, potea mara.
Na biashara? Niko mimi. Tuko.
Biashara iko poa, tunashukuru.
Biashara iko poa, tunaendelea vizuri. Nilipita hapa ilikuwa ni last month ama ilikuwa ni
Mimi nimekuona last month mwisho.
Oh, ile sana ilipokuja ilikuwa hayuko.
Hakuwa.
Oh, ulikuja Sunday.
Oh.
Nilipata tu mimi peke yangu.
Eh, nilikuja kuna dress nilikuwa nimeagizia, sasa ndio nilikuwa nimekuja kuichukua. Alafu sasa naona mmeleta.
Na hata tumeongeza zingine huku, unaziona huku hivi.
Eh, naziona.
Mali mpya mpya.
Mwanzo ile pale.
Haya, tafuta, leta pesa.
Ngoja sana sina tafuta, si ndio mwisho wa mwezi sasa.
Naoka vizuri jamani, nakwambia walishwa nini huko?
Eh. Ah, asante. All thanks to my husband. Eh, ndo ana provide, nashukuru.
Anaendelea vipi?
Eh.
Mhm.
Nini tena?
Sasa hata sijui kama akija atakuja kuniambia nini. Yaani sijui kama he will divorce me ama sijui atanipiga ama atanifanyaje.
Kuna nini tena?
Yuendaje?
Unakumbuka yule boy nikawaambia ile last time nilipokuja, ule Brian?
Mm.
Ehe, so I told you nilimcrushia.
Mm.
Okay, sasa si after kufanya ile kazi kule kwa Yasir, then akanilipa, tukaachana naye hivyo. Baadaye nikamfuata Yasir nikamwambia, unajua yule boy mimi nilikuwa nimemcrushia, lakini nilimpenda tu from that very moment I saw him.
Hapana, nilikuambia jamani, rafiki, nilikwambia siku hizi sio kama bwana jamani, na bwana yuko anafanya kazi, anakulisha vizuri, anakuvalisha kila kitu, uko sawa.
Kuvalishwa na kulishwa is not everything.
Kabisa hapo umesema.
Eh, si ndio? Hebu mwambie.
Wani wadanganya wenzako naye jamani, ndoa ni kuvumilia siku hizi, ndoa
Hapana. Si kumdanganya. Unajua nini siku hizi? Ndio si kuvumilia rafiki yangu.
Kabisa, hebu mwambie, hebu tell her.
Acha nikwambie. Unajua nini? Pale penye moyo wako unapenda ndipo unafaa ushikilie.
Si ndio?
Si ati unafuata tu sababu ya pesa au
hapana, hapana. Wewe utafuata kwenye moyo wako wapenda, lakini hata hapo au vijana wa siku hizi
hapana.
I love my husband, yes.
watakutumia tu, hawana pesa alafu
Yanitumia hizo pesa, yanilisha everything, lakini I love Brian more.
Mtu mwenye hana time na wewe.
Hapana. Eh, si ndio hapo. Kama hiyo siku
Mapenzi.
si ana time, anatengeneza hela,
ndiyo yatengeneza hela, kama hiyo siku si usikii nilikwambia alikuja tufumania after nini, yule kijana unajua alipelekwa jela.
akipata time atakuja, atakuja.
Huyo Brian.
Mm.
Akufuatilia kumuuliza Yasir what happened, akaniambia alikuwa amebaka, alafu eti ndo akafungwa.
Siona tabia zao vijana, nakwambia.
Mimi no, I don't think kama kijana anaweza fanya hivyo. Mimi nafikiri maybe ni kuwekelea atakuwa amemwekelea. I really don't think kama huyu kijana anaweza fanya hivyo.
Hapana,
From how I saw him, that guy is humble.
mtu hawezi.
He's cute. Eh? I don't think kama alikuwa anaweza fanya hivyo. So see, I took the initiative ya kwenda kumwangalia kule jela. Kufika hivi, napatana naye ndio ametolewa.
No.
Ah, ile like I'm trying to console him kwamba msamaha kwamba I didn't know that alikuwa jela, so nilikuwa nimeenda kumuona bwanangu ndo huyo.
Alafu kawaje?
Aha, ni vizuri hata alifika basi.
No waiting. Sasa imagine hiyo, yes, alifika, but immediately ile kutaka kuniongelesha hivi ndio akapigiwa simu tena kazini.
Ona sasa, ona sasa.
Ndio tumeonana tu hivi na amerudi kazini. Sasa you tell me, is it my
Si ndio, watafuta pesa.
Hapana.
husband what? Eh?
Eh, ni bwanako huyo, wafaa umheshimu.
So yeye kwa hivyo kama bwana yeye yake ni kutafuta tu pesa peke yake. You should not pay time.
Hana time na wewe. My friend,
Eh, si ndio?
Akipata time atakuja.
angalia penye roho yako inapenda bwana.
Si ndio? Hebu tell her,
Achana na yeye,
Hapana, mimi nakwambia
no.
anakudanganya bwana.
ukweli, wewe nakudanganya hapa.
Hapana.
Ukishaachwa utabaki hivyo hivyo.
I don't agree with you, baby. I totally don't agree with you. Maybe in fact, mwanzo let me call him to I wanted to nilikuwa nataka nimpigie aje anione.
Na wampigie jamani.
Yes, my husband amerudi kazini. Acha nimpigie.
Nakwambia utalia chooni wewe.
Sasa mbona ile chooni? It's love. I love this guy and I'm ready to provide for him for
Kabisa.
Ana nini?
everything. Hana kitu lakini
Wewe ndio una provide.
I shall provide. See, my husband ananipea, my husband is not there for me.
Aha.
Yes, let me call him.
Ngoja siku moja utakuta.
Yaani hiyo ndo story nzima ilivyokuwa bro, yani maisha yangu kama nuksi tupu, yani sielewi. Ndio tena napiga mtoto mzuri.
Nimsikize.
Acha nimsikize bro. Hello.
Hello, Brian. Yeah, it's Millie. Kwaje? Oh.
Ah.
So nilikuwa nakwambia ukuje nyumbani, bwanangu alirudi kazini ile siku. I'll send you the address. Yeah. Afia nitakutumia. Yeah, nitakutumia. Unataka pesa ya nguo pia?
Si unaona?
Sawa, nitakutumia ya nguo alafu hiyo ingine utafanya fare ukuje, please.
Poa, nitatokea.
Jamani, utateseka nakwambia.
Utateseka wewe Beki.
Unasema aje?
Nakuambia
Hapo sawa.
Yuaja. He's coming.
utateseka.
In fact, let me go and prepare for him, eh.
Hapo sawa.
Nataka nimpikie leo. Actually, in fact sijamuuliza. Ngoja nitamuuliza kama nataka nimpikie nini. I'm going to treat this boy like my own.
Naomba bwanako afike, afike hivi na bwanako akuje basi.
Sawa. Ni sawa. Acha nikute. Leave me go, Gladys, tuachane na ubenge.
Haya, bye.
Bye. Ah, tutaonana.
Haya.
Hata si lazima.
Ah, wewe nenda.
Hello. Umefika? Ah, sawa. Oh, karibu. Hapa ndo nyumbani Brian, karibu. Ah, karibu hapo kaa. Ah, nilikuwa nimekumisi sana.
Usijali, nimekuja sasa hivi.
Oh, vizuri. Si nilikuwa kama vile nilikwambia. Uko hapa kwa mwezi mzima.
We, mwezi mzima.
A whole month, eh? Mwezi mzima mimi na wewe.
Na bwanako vipi tena?
Siko kazini ile siku baada ya kuachana pale na wewe. Kapigiwa simu ile ile time. Akaenda zake kazini.
Kwa hivyo
Kwenda huko akaniambia ndo atakuwa huko for one month ndo maybe atapewa off tena aje.
lakini bwanako mtata sana.
Ah, achana na yule mwana mambo madogo yule.
Alinipiga kachabeka najisikia kama vipi ni mwera nini ile?
Ah, we na hata si mwela.
Mtata kweli.
Ndio afanya tu kwa hizi kampuni za usafiri.
Nilikuwa nasema ni mwera ile.
Ah,
Lakini una hizi vitu vizuri. Unajua vitu vizuri viliumbwa watu kama sisi.
ndio maana nikakufuata wewe.
Basi na maji basi kidogo.
Ah,
Baridi.
nikuongeze na moto?
Hivyo hivyo tu sababu vitu vyangu.
Sawa. Ah, sawa, karibu. Jisikie tu uko huru, nimefurahi yaki.
Yaani usijali, yaani una nini? Sasa nimekuja nimejitayarisha mwezi mzima wa enjoy.
Na usijali, maana unajua nikituma hela, ndio tuma bunda bunda.
Sio jua tena.
Sasa ni mimi na wewe twatoka.
We twapiga piga tu vitu.
Oh, usijali, wewe niaminie.
Yaani nakupenda bure.
Takuwa ni watoto wa jirani ama nini? Unapenda kunisumbua kweli.
Sijui itakuwaje kama ni bwanako.
Ah, hizi kwa bwanangu sishakwambia.
Mm.
Ya waje hapa ovyo ovyo, utakuwa mtu wa jirani unapenda kunisumbua kweli. Maangalie.